Naitwa Sele, ni kijana wa pili kwenye familia ya mzee Frenki. Tulizaliwa wawili, kwa bahati mbaya kakaangu alifariki dunia na kuniacha mimi na wazazi. Umri kiukweli ulikuwa umeenda sana, ikafika hatua nikawaomba wazazi wangu waniruhusu niweze kwenda mjini kutafuta maisha. Mama hakupenda mimi nitoke nyumbani, maana alikuwa ananipenda sana sana sana, na mimi ndio nilikuwa mtoto wake wa pekee. Mama hakuwa na jinsi, aliamua kukubali tu niondoke, maana baba alikuwa kaamua tayari. Nilifurahi sana. Tatizo kubwa sikuwa na nauli, yani sikuwa na pesa yoyote jamani. Ndipo mzee akaamua kuuza eneo lake dogo, akanipa pesa ya nauli ya kula kufika mjini. Wakati nipo safarini nikiwaza napoenda, sijawahi kwenda, je, nitaanzaje, wapi? Ila kwenye basi nilibahatika kukaa na binti mmoja anaitwa Happy. Happy alikuwa anasafiri pia, lakini alikuwa sio mwongeaji sana. Nilimbembeleza tukaongea. Ilipofika jioni alizidiwa na usingizi, akaanza kulala mapajani kwangu bila kujua, maana usingizi ulikuwa ni mkali sana na nilikuwa kuna ubaridi hivi. Nilimwacha alale, ingawa ilifika kipindi nikaanza kusikia ganzi pia kali kwenye mguu. Usingizi ulinishika pia, nikamlalia mgongoni. Ila nilipoanza kupata usingizi mzito, nilianza kuota vitu vya kutisha sana vinanikimbiza ndotoni. Nilistuka nikahisi labda Happy ni mchawi. Nilivumilia nikalala tena, ila nilishindwa kabisa kulala kwa sababu ya ndoto. Ndipo nikaamua kukaa tu. Wakati basi zima abiria wote wamelala, tulipoenda mbele kidogo tulikuta mawe makubwa sana yameziba barabara. Dereva alisimamisha gari ghafla kwa breki, watu wakaanguka ndani, sababu walikuwa wamelala tu na bado kidogo agonge yale mawe. Basi lingegeuka. Ndipo dereva na konda wakatoka nje kuangalia utaratibu wa kuyatoa pembeni yale mawe. Alijisahau kutoka na funguo, ndipo binadamu wenye roho za kikatili za kuua walimkamata dereva na kumfunga mikono na miguu yake, wakawasha basi na kuelekea msituni kwenda kuangamiza binadamu wote waliokuwa na bunduki na vifaa vibaya. Nilimkumbuka mama yangu alinizuia nisiondoke, nikaanza tu kuwaza. Ila nilikuwa nimempenda sana Happy. Kabla ya gari halijafikishwa katika poli, nilikuwa na mfariji sana, tulipendana wote mpaka nikapanga kichwani mwenyewe, nikipona nampeleka nyumbani kwa mama na baba. Lile basi liliendelea kupelekwa katikati ya poli. Tulikuwa tunakutana na mafuvu na mizoga ya watu waliokufa kwa kuuliwa na hao majambazi. Kulikuwa kunatisha sana, maana nyoka walikuwa wakipita juu ya miti na wadudu wa ajabu sana wakikatisha mpaka mwili ulisisimka. Watu wote ndani ya basi walionyesha nyuso za huruma sana. Ndipo dada mmoja akamrusha mwanaye nje kupitia dirisha, akizani labda akimrusha nje mwanaye hatakufa, ataokotwa na kulelewa na watu waweze kukaa naye. Lakini hapana, alipomrusha mtoto alianguka vibaya mbele ya tairi, basi la tairi la gari likamkanyaga akafa pale pale. Na yule mama hakujua kabisa mule majambazi walikuwa wanaogopesha sana sana sana. Tulipofika kwenye sehemu ya ukatili wao ya kuchinja na kuua binadamu wenzao, walitumwagia maji machafu wote mule. Nakumbuka kwenye lile basi kulikuwa na masista wa kizungu wa kiroho wa Kikatoliki wawili. Wale majambazi walipoona wazungu wakawataka, wakaamua kuwalazimisha kufanya nao tendo la ndoa, lakini hili wawaache huru. Lakini wale walikataa katu katu, na mmoja wao akajibu swali na akasema, msituue jamani, sisi ni watu wa dini, haturuhusiwi kufanya mnachotaka kutufanya. Ila wale majambazi hawakuwa na huruma, walitaka kuwaua. Sista mmoja aliomba Wampe dakika chache. Kweli sister alipiga chini goti akaomba kwa Mungu, kisha akawaambia, siwezi kufanya mambo mabaya na nyie. Akaomba wamuue tu. Kuinama tu. Kweli alipomaliza kusali walimmiminia risasi mwili mzima, akabadilika kabisa sura na basi lilikuwa linanuka damu tu. Mwanamke yule mwingine alikubali kitendo kile cha ajabu. Yule sister alilia sana mpaka akazimia kabisa. Mtu wa Mungu kikweli, sister alilia sana ikabaki abiria wengine ndani ya basi wakisubiria hukumu yao tu. Wanawake wote walisikitika, maana walijua watafanyiwa vitendo vibaya pia mbele zao watoto wao na wanaume zao. Okay. Njaa ilianza kuwa kali sana. Watu walianza kulia na kuomba japo watafute chakula mule msituni, lakini wale magaidi walijibu vibaya sana. Hapa hakuna chakula, hapa hakuna kula, ni njaa tu. Happy alianza kulia, lakini niliendelea kumpa matumaini kuwa Mungu atatusaidia. Baada ya siku 5 kupita bila kula wala kuoga, walianza kuvunda. Ndipo nikaanza kuvuta majani marefu ya matawi kupitia dirishani, nikawapa watu waweze kula japo kupunguza njaa. Watu waligombania majani na matawi waweze kula, maana yalikuwa machache sana, walikuwa na njaa sana. Mama mmoja uvumilivu ulimshinda, alitoa haja ndogo mule mule ndani ya basi kumnyesha mtoto wake ile haja ndogo, maana mwanaye alikuwa na kiu, kilimlazimu nusu afe maskini. Niliumia sana kuona watu 6 wanakufa pamoja na njaa. Niliumia sana kuona watu 6 wanakufa pamoja kwa njaa zaidi. Wale magaidi walichukua wafu miili yao na kuitupa mbali kabisa, kisha wakarudi kwenye lile basi. Tulipata njaa sana sana, ila watu walikaa pale kwenye basi na kuumia sana, ni bora tu wafe. Happy alisikia kiu kikali sana, alikaribia kufa. Yeye akasema, Sele, nitafutie maji na kufa Sele. Niliamka kiume nikawatafuta wale na kuomba maji, ila walinipiga nusu kuniua. Nilirudi na kuvuja damu. Happy macho alianza kumtoka. Happy macho alianza kumtoka kabisa. Nikaamua kumnyesha damu yangu. Happy akanyonya damu kupitia kidonda changu pale alipopigwa na wale magaidi. Nilikuwa naumia kipindi anavuta damu kwa nguvu, lakini nilivumilia tu. Dada mmoja alianguka chini mule kwenye basi akiwa anakaribia kufa kabisa, maana njaa ilimzidia kabisa. Nilimwonea huruma sana, pia nikataka kutafuta wale magaidi. Happy akasema, Sele, usiende, watakupiga tena jamani. Nilimsikiliza ila nililia sana dada alipokufa akiwa anamwangalia. Mwili wa marehemu ulibaki pale pale, magaidi waliacha kwenye basi ili huruma ituumize, na nzi wengi walijaa ndani ya basi. Basi likaanza kunuka tukiwa ndani mule mule na harufu kali jamaa. Harufu ilikuwa kali, matumbo yalianza kuwauma watu mule. Mama mmoja alikuwa na tumbo bovu, aliomba kutoka nje kujisaidia, maana aliona aibu sana watu wengi. Alijibiwa vibaya sana, hakuna kutoka nje hapa, jisaidie humo humo ndani. Alilia sana yule mama, alishindwa hata kuvumilia, aliumia sana na aliamua kujisaidia tukiwa tunamtazama wote. Tumbo lilikuwa linamuuma na ilikuwa ni sababu ya kula majani kupunguza njaa. Tumbo lilimuuma zaidi kwa harufu za wafu. Yule mama hakuwa na maji ya kujisafishia, nzi wengi walimjaa sababu ya harufu. Alikuwa ananuka, alikosa raha mpaka akakata tamaa ya maisha, alifariki dunia. Alikufa, alikuwa ameachama mdomo wake, ngozi yake imejibana. Tuliumia, tulikuwa tumebaki bado hatujafa, tukalia tukasubiria kufa pia. Happy alishukuru sana maana Happy alinishukuru sana maana nilimhangaikia sana, ingawa alikuwa amebadilika, amekauka lipsi zake, mwili umevutana. Yaani alikonda sana dada wa watu maskini, tofauti na mwanzo alivyokuwa ameng'aa tulipokuwa tunaanza safari. Nilikuwa na huruma sana na wale matekwa. Niliendelea kuvuta matawi ingawa kila mtu Aliweza kula. Jambazi mmoja aliingia ndani ya basi na kukagua tupo wote. Nikamuuliza, kwa nini mnatuua? Sisi tunawateka na kuwanyang'anya mali zenu, tunawaleta kwenye misitu kuwaua ili msitoboe siri. Mungu saidia. Mvua kubwa sana ilianza kunyesha, watu walikinga mikono yao madirishani kunywa maji, ndipo wale wa adui wakaamua kujikinga na mvua mbali kidogo. Basi tulikuwemo. Nilivuta kioo cha basi pole pole, nikampitisha Happy pale dirishani, mvua ikiwa inamnyeshea sana sana sana, ili niweze kuokoa maisha yake na yangu pia. Tuliwaacha wengine wakiwa kwenye hali mbaya sana, maskini. Nilisahau njia ya kurudi nyumbani, nikaamua kupambana kiume kuokoa uhai wa Happy. Happy akasema, asante sana, unaokoa maisha yangu, lakini Sere, nakupenda, naomba uwe wangu. Siku sita nilikuwa nampenda sana pia mvua. Wale majambazi wakiingia ndani ya basi kuangalia kama watu wote wapo, waligundua kwamba hatupo. Majambazi walianza kututafuta tulipo. Happy alikimbia, lakini alichoka sana, maana tulikuwa peku, miba na vijiti vilituchoma miguu, ilichoma miguu. Alianguka, majambazi walikuwa wanatukimbiza, nilianguka chini. Happy akasema, Sele, niache nife mwenyewe Sele, we kimbia, naomba Sele ondoka. Happy alivyoanguka nilitamani sana kukimbia nimwache afe peke yake, lakini nilikuwa nampenda sana. Nilijikaza tu. Majambazi nao walikuwa wanakuja mbio sana, wameshikilia sime, visu na panga zenye makali, wanakuja kutuchinja wote. Mimi waliniambia wakiwa kwa mbali, we usikimbie, simama. Happy alivyoanguka nilitamani kukimbia nimwache afe peke yake, lakini nilikuwa nampenda sana, nikajikaza tu. Majambazi nao walikuwa wanakuja mbio, wamemshikilia sime, visu, panga zenye ncha kali, wanakuja kutuchinja wote. Mimi waliniambia wakiwa kwa mbali, usikimbie, simama, tutakuua mjinga wewe. Nilijikaza kiume nikawaambia, Happy, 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 siendi popote mpenzi wangu, siwezi kukusaliti na kupenda sana, bora tufe wote Happy. Happy akajibu, nakupenda pia mpenzi wangu. Tulipeana kisi kama ishara ya kuagana na kifo tulikuwa tunakiona kabisa mule msituni. Majambazi walifika karibu yetu kutuua, na muda huo walianza na mimi kwanza. Walinipiga sana usoni, maana walijua lazima mimi ndo nimemshawishi Happy atoroke. Nilipigwa makofi puani, damu zilivuja, walinibonyeza macho kwa vidole vyao. Hatua ya kutokwa damu kabisa, nililia sana maana nilisikia uchungu. Happy alitoa machozi akalia kwa jinsi nilivyokuwa nikipigwa sababu alikuwa ananipenda. Mmoja wao akasema, huyo mwanaume amejifanya jeuri, hebu tuanze kumuua mke wake ili aumie vizuri. Walinifunga miguu na mikono wakitaka kumchinja shingo lake. Happy alilia jamani, akiwa anatetemeka, dada wa watu, maana alikuwa anaogopa sana kufa. Niliamua kufumba macho nisione jinsi Happy alivyokatwa shingo, ila kipindi jambazi amenyenyua panga akitaka kushusha shingoni mwa Happy, simba alikuja na njaa zake spidi akitaka kututafuna wote. Wale majambazi walikimbia kwa uoga, wakaacha bunduki, visu na mapanga. Niliogopa nikataka kukimbia, lakini nilishindwa kuondoka sababu Happy alikuwa amefungwa miguu na mikono ili auawe, kwa hiyo asingeweza kukimbia kabisa. Nilijikaza sababu tena kipindi simba anakaribia kutung'ata, nikachukua bunduki nikapiga juu kutoa sauti simba. Simba akasimama, nikashika panga na jaribu kumtisha yule mnyama wa hatari. Simba aliogopa na kurudi alipotoka. Kipindi hicho wale majambazi walikimbia mbali sana, wakasema tusirudi huko, lazima simba atatuua, atatuua wote. Ila waliogopa wakaamua kuja kuchukua silaha zao. Nilimbeba Happy maana alikuwa amepoteza fahamu kabisa kwa njaa na kiu. Nilikutana na wachungaji wa ng'ombe wakanipa msaada, tukaenda kwao, ila kijijini kulikuwa na wachawi. Ila kijijini kwao kulikuwa na wachawi. Wale wachungaji hawakuonyesha roho mbaya, walitupeleka mpaka kwao. Tulipokelewa na tulipewa chakula na matibabu ya kienyeji. Tukakutana na wazee wa kijiji tuwaelekeze aliyotukuta.
Hawakushangaa sana, walikuwa wanawajua hao watu kutoka zamani, walikuwa ni watu wa kubadilisha mazingira wanapogundulika. Nilisikitika sana pale nilipoelekeza wazee kuhusiana na wenzetu waliokufa ndani ya basi. Walinijibu hao watu walikufa miili yao imezikwa au imetelekezwa. Nikawajibu kuwa haijazikwa, miili yao ipo, ila mzee mmoja akasema tunahitaji hiyo miili yao, dawa kubwa sana hapa kijijini. Nilishangaa sana, vipi marehemu awe dawa? Waliniomba niwapeleke sehemu tulipotekwa. Nikakataa, maana nilikuwa nakumbuka jinsi nilivyoteseka mpaka kupata msaada. Nilikataa na kata kata kurudi. Waliniambia ukikataa tunakupeleka, tunakuua na tunakupa adhabu kali. Niliamua kukubali adhabu tu, maana niliogopa sana kurudi kwa maadui. Niliamua kukubali adhabu tu, maana niliogopa sana kurudi kwa maadui. Happy pia alianza kuonyesha upendo mkubwa sana mpaka tukaanza kulala pamoja pale kijijini. Happy akaniuliza, mpenzi wangu, siku gani tutaondoka kutoka hapa twende nyumbani jamani? Sikuwa najibu, nilimpa moyo tu nikamwambia siku sio nyingi tutaondoka. Alifurahi sana maana alisema amemisi wazazi wake na ndugu zake. Sikuwa na amani kabisa pale kijijini maana niliambiwa nitapewa. Sikuwa na amani kabisa pale kijijini maana niliambiwa nitapewa adhabu na wazee wa kijijini siku moja, adhabu na wazee wa kijijini. Siku moja usiku kipindi tupo tumelala, nilipata ndoto kali za mizimu inatokea. Okay, sikuwa na amani kabisa pale kijijini maana niliambiwa nitapewa adhabu na wazee wa kijiji. Sikuwa na amani kabisa pale kijijini maana niliambiwa nitapewa adhabu na wazee wa kijiji siku moja, nitapewa adhabu na wazee wa kijiji. Siku moja usiku kipindi tuko tumelala, nilipata ndoto kali sana za mizimu inanitokea. Mizimu tumelala, nilipopata ndoto kali mizimu inanitokea na abiria kwenye basi ikisema, kwa nini umetuacha, njoo utu. Siku moja usiku kipindi tupo tumelala, nilipata ndoto kali mizimu inanitokea ya abiria kwenye basi ikisema, kwa nini umetuacha, njoo tuzike, tupo kama mizoga huku. Kumbe haikuwa mizimu, ni wachawi wa kijiji wananitesa tu. Pia Happy alianza kuota ndoto za ajabu sana usiku, analia akitoa sauti kubwa. Happy alinifuata asubuhi kipindi anafanya usafi Happy pia alianza kuota ndoto za ajabu sana usiku, analia akitoa sauti kubwa. Happy alinifuata asubuhi kipindi nafanya usafi, akaja kwa kukasirika kabisa. Happy, we Sele, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Lakini Sele, nafanya nini kibaya mpenzi wangu? Happy, kama unataka kufanya mapenzi si useme? Wewe usiku umenivua nikiwa nimelala ukanifanyia uchafu bila hata mimi kujua. Sele, hapana hapana, usiku wa jana sijafanya hivyo, sikukugusa kabisa kabisa, labda ni ndoto zako tu. Happy, mbona kama najiona kama umefanyiwa uchafu hivi? Alisikitika sana akisema watakuwa kina nani wamenitesa mimi jamani tena. Usikose kufuatilia sehemu ya mwisho, usikose kusubscribe na kucomment pale kwenye simulizi. Nikukumbushe tu hizi ni simulizi ambazo zinakujia kutoka kwenye YouTube channel ya Tajiwidi. Andika TAJIWIDI utanipata pale kwenye YouTube channel. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na ndugu jamaa marafiki, utakuwa umetisha kinoma noma. Hii simulizi inamuhusu kijana anaitwa Sele. Huyu Sele aliamua kutoka kijijini kwao na kwenda kutafuta maisha mjini. Lakini katika kwenda kutafuta maisha mjini kuna mambo ambayo yalimsibu, yalimkuta njiani ambapo anatoka kwenda kuyatafuta hayo maisha mjini. Baba na mama walimbless kijijini, lakini pale njiani ndio hapo simulizi inazidi kunoga. Usisite kusubscribe, kucomment kwenye channel yangu ya Tajiwidi kuweza kushuhudia mambo mbalimbali.